Wahusisha wakazi wa kaunti hii katika zoezi la kutoa maoni kuhusu mswada wa sheria ya KWS. Wakazi hao aidha wamelalamikia swala la mgogoro kati ya binadamu na wanyamapori, swala la fidia na vilevile swala la ugavi wa rasilimali. Wakati wa kikao hicho ambacho kimefanyika katika ukumbi wa Mwatate. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Serikali ikiwa mbioni kuunda sheria ya kuhusiana na masuala ya wanyamapori, baadhi ya wakazi katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kuhusishwa katika kutoa maoni yao, na sasa tutakuwa tunapata fursa ya kusikia baadhi ya wale ambao walizungumza nasi baada ya zoezi hilo.
Baadhi ya maoni ambayo tumepata kujadili haswa ambayo yanahusisha mwananchi wa Mwatate ni ama na Taita kwa ujumla ni ile mining in the national parks, whereby unapata ile sheria inasema mtu ambaye anastahili kutoa ile license ni kwamba itakuwa inapeana na waziri katika national level, wakati tunajua swala la mining ni swala ambalo liko devolved na mahali ambapo inafika national government wamekuwa wakitokea vikwazo haswa na ile masuala ya strategic mineral. Kwa hivyo tumekataa hilo in totality na tunaomba ya kwamba ile the mining licenses ziwe zinapeana hapa katika county level so that pia we support devolution because county government itakuwa ina raise revenue kupitia zile licenses za mining.
Katika hii act tumetoa memorandum haswa katika mambo ya compensation. Tumeona ya kwamba miaka iliyopita, ile sheria iliyopita walikuwa wanachukua muda sana katika kuleta compensation, so tumetoa proposal ya kwamba isizidishe mwaka, na ikizidisha mwaka kuendelea kuongezeka interest katika ile compensation. Pia katika proposal yetu pia tumepropose mambo ya revenue sharing.
Hii sheria mpya ambayo wanataka kuleta, wamepatia waziri muhusika nguvu za kuweza kuamua ni sehemu gani ambayo itakuwa ndio national park ama conservation area. Na hilo kwetu sisi halijaingia vizuri, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza kuna changamoto nyingi za masuala ya migogoro ya ardhi, wacha hata ya wanyama, ardhi kati ya KWS na wananchi. Sasa tukisema tutapatia hizo power zote waziri anahusika, atamka siku moja aseme hata hapa tunataka tuweke wanyama, na hilo ndo tunataka liwe kateli mapema kabla hii katiba, sheria mpya haijapita. Lingine ambalo tunataka kuzungumzia ama ambalo tunataka kuleta hapa ni swala ambalo linahusiana na ugavi wa benefits, inaitwa benefit sharing. Katika ugavi wa rasilimali, kama ni pesa ama revenue ambayo inatoka katika hii Tsavo, wakati inapoenda ikishafanywa tabulation na calculation na whatever it is, basi 62% ya hiyo pesa inafaa irudi hapa kwa serikali ya kaunti, ili serikali ya kaunti iwe na uwezo wa kuweza kutengeneza barabara, kununua madawa hospitali, kulipia watoto bursaries na kadhalika. Hivyo ndo wananchi wa Taita na Taveta wataweza kupata direct benefits.
Na ndizo baadhi ya kauli zao, na sasa tunachosubiriwa ni kuona kwamba maoni yao na mapendekezo yao yameweza kuzingatiwa. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, na kutoka Taita Taveta sasa.